Gwajima tunaye. Kwa muda mfupi ametikisa taifa la Tanzania kwa Injili. Miongoni mwa watu ambaye nimetokea kumpenda sana kwa sababu yeye anapigwa mawe na anafurahia kuona akipigwa mawe, kwa sababu wanasema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe, si ndio? Shetani amekuwa anamshambulia kwa sababu huyu nimekaa naye muda mrefu, nimethibitisha wazi wazi ndani yake kuna Mungu. Ndani yake kuna Mungu ndani yake.
Mwenyewe wakati anaposti huu ujumbe aliandika na maneno haya yafuatayo, nitakusomea hapa nikinukuu kutoka kwenye akaunti zake zote mbili, yani Instagram pamoja na Facebook, zote kaziunganisha na amekuwa akizitumia pia kusupport huduma yake. Unajua mitandao ina nguvu sana. Sasa yeye aliandika maneno haya baada ya kuposti hii video, akasema asante sana Askofu Mkuu Zakaria Kakobe, umekuwa kiongozi wetu imara na thabiti, tumejifunza mengi kutoka kwako. Huu ndo ujumbe aloandika Askofu Gwajima. Sasa wengi tunajua kwamba Gwajima kile kilichomkuta ni kama vile kina sintofahamu nyingi sana, huku baadhi ya watu wakiamini kwamba ni figisu zinazofanywa na chama chake, lakini wengine wakiamini kwamba ni mapito tu ambayo yatapita baada ya uchaguzi. Sasa pande ni mbili. Sasa kuna watu ambao walikuja kwenye comment, alichokizungumza Kakobe tuseme tu ni kwa uchache, lakini hakuna mtu ambaye angeweza kuzungumza kama alivyozungumza huyo Kakobe. Hasa kwenye upande wa comment nilijaribu kupitia comment baadhi, na hapa nitakusomea watu walichokuwa wanakizungumzia, huku wengi wakiwa wanatamani kumuona Gwajima akizungumza chochote juu ya hiki kinachoendelea. Ujue Gwajima bado amejificha. Kuna huyu ambaye anaitwa Nurdin TZ anasema tunataka mabadiliko kama bodi ya Kalia, Yanga bingwa. Hivyo ndo maoni yake hayo. Huyu mwingine anaitwa Nelbe anasema Watanzania wengi nimegundua hawapo tayari kupata uhuru kamili wa taifa lao. Ndio maana unawakuta akibishana tu kijiweni kuwa CCM hawafai, ila hakuna maamuzi wanayoyachukua. Alafu akaweka emoji hapo. Huyu KZD Christian anasema tuko pamoja na we baba askofu kupigana na jini la Zanzibar. Jini gani? Okay. Tuachane naye. Huyu Semjo anasema nilisikia sauti ikimuita jasusi la mbinguni akisema namuhitaji 2025 kwa ajili ya uamsho na kazi yangu katika kumalizia End of Time Revival. Huyu mwingine Jungu Kuu 2025 anasema Askofu Kakobe ni jabali kati ya majabali ya imani Tanzania. Na ukiona mtu kama huyu ameona kitu kwa mtu kama Gwajima, maana yake Tanzania itakuwa salama sana ikiwa chini ya kiongozi Gwajima. Mimi naenda na Gwajiboi. Hashtag Gwajimization. Huyu Lion anasema panapo stahili ukweli usemwe usemwe, na ndiyo maana tunasema no reform no election. Huyu I am Daj Boy anasema mamipira yameisha sasa, rasmi ni no reform no election. Okay. Huyu Dr. Dija anasema mti wenye matunda ndio unaopigwa mawe, eti kisa tu kusema acheni kuteka watu. Acheni kuteka watu wetu ndo amegeuka adui. Hawa watu ni mashetani sana. Kwa hiyo wanataka waendelee kuteka na kuwa Watanzania. Usichoke baba askofu, tuko nyuma yako. No reform no election. Tumeshamjua aliyekuwa anateka watu wetu. Tumeshamjua aliyemuua mzee Ali Kibao na kwenda kumtupa kule Ununio, huko uso wake ukiwa umemwagiwa tindikali. Mauaji ya watu wetu tumeshawafahamu. Huyu Ali Isa anasema kwa sasa bora tupewe Gwajima aongoze nchi. La kwanza, Gwajima ni mtu mwenye maono. La pili, licha ya uaskofu wake lakini ni mtu mwenye ushawishi. La tatu, ana kipawa cha uongozi ndani yake. Huyu Kelsey Kennedy huyu anasema Gwajima ni bora kuliko Yanga. Ukiweka mpira na Gwajima watu wanachagua Gwajima. Sasa hizi tu ni comment ambazo nimekusomea kuhusu hiki alichokiposti Gwajima. Ni kama vile Gwajima sasa hivi anajirudi. Unakumbuka nilikwambia alionekana kwa mara ya kwanza akienda kumtembelea askofu yule Padri Kitima, Charles Padri Kitima, lakini mara ya pili akaja akaonekana kwa yule baba askofu wa Mwanza ambaye yeye Pia alinusurika kutekwa baada ya kufuatiliwa na gari la watu wasiojulikana, lakini alisema lilikuwa na plate number za kiserikali. Ya tatu ndo hii, anaungana na Kakobe. By the way, hii sound, ngoja nikurudishie tena hii clip utazame kwa mara nyingine, huenda kuna kitu utakipata ama utakielewa zaidi. So msikilize tena hapa Kakobe akimzungumzia Gwajima. So subscribe, like, comment, tuambie pia nini maoni yako ama nini ushauri ama unatamani tuzungumzie kitu gani. Comment kinoma noma. Bye bye.
Ni Gwajima tunaye. Kwa muda mfupi ametikisa taifa la Tanzania kwa Injili. Miongoni mwa watu ambaye nimetokea kumpenda sana kwa sababu yeye anapigwa mawe na anafurahia kuona akipigwa mawe, kwa sababu wanasema mti wenye matunda ndio unapigwa mawe, si ndio? Shetani amekuwa anamshambulia kwa sababu huyu nimekaa naye muda mrefu, nimethibitisha wazi wazi ndani yake kuna Mungu. Ndani yake kuna Mungu ndani yake.